Sindano ya kwanza ya chanjo ya korona kwa waziri wa afya wa Zanzibar Nassor Mazrui. Atarejea tena hapa baada ya wiki 2 au 4 kwa ajili ya kumalizia dozi ya pili ya chanjo hii ya Sinovac. Takriban dozi 10,000 za chanjo ya Sinovac kutoka China zimekwisha wasili hapa Zanzibar. Na hapa ni katika moja ya vituo vya kutolea chanjo hiyo ambapo wafanyakazi walio katika mazingira hatarishi ikiwemo sekta ya afya, bandari pamoja na viwanja vya ndege wanafika hapa kwa ajili ya kupata chanjo hiyo.
Mimi hapa kuna mahoteli wanaomba kuleta kwa ajili ya kuchanja watu wao.
Zanzibar pia imepokea dozi nyingine 7,500 za chanjo ya Sputnik 5 na hivyo inataraji kutoa chanjo 12,000 katika awamu hii ya kwanza, kwa mujibu wa waziri wa afya Nassor Mazrui.
Ambao tunapiga idara. Wakati huo huo, msaada mwingine kutoka China unaingia baada ya wiki moja ambao itakuwa dozi 100,000. Kwa hivyo hapo tutakuwa tuna nguvu zaidi. Sasa hivi tuna Sputnik Life 7,500 na ile ni only one dose, na tuna hizi za Sinovac kutoka China ambao ni dozi 10,000 kwa watu 5,000. Vile vile ni kwamba Tanzania itapata msaada kupitia mifuko mbalimbali ambao kuna program ya COVAX Facility ambao na sisi tutakuwa na share yetu katika COVAX Facility. Mpaka sasa hatujajua tutapata chanjo ngapi, lakini tunatarajia kwamba tutapata chanjo za kutosha za kuanzia.
Mkakati wa serikali hapa visiwani Zanzibar ni kuchanja watu milioni 1 kufikia mwezi Septemba.
Wafanyakazi lazima wamalizike mwezi huu, mwezi wa Julai. Kwa hivyo mwezi wa Agosti tunaanza hao wazee na wagonjwa wale nini. Kwa hivyo inaendelea mpaka chini. Kwa hivyo naamini kwamba kwa mwezi wa Agosti tutaweza kufanya kazi kubwa. Hata ikifika Septemba huko itakuwa tunazungumza lugha nyingine tena kwamba watu wengi Zanzibar wameshachanjwa. Na tukitangaza tu kama Zanzibar 50% ya watu wameshachanjwa, naamini kwamba wageni wetu watakuwa na more confidence ya kuja kutembea Zanzibar.
Katika mitaa ya kisiwa cha Unguja, wananchi hapa wana hisia tofauti juu ya ujio wa chanjo hizi za korona.
Na iweze kuwa ulimwengu mzima wanapiga hizi shindano, Europe, Africa, nchi nzima, Asia na nini, iwe shindano hizi iwe tudhuru sisi tu watu wa huku na wote wale wa nchi nyingine, iwe maanake hayumkiniki hii.
Wazanzibari wote tukubali kunako chanjo hii, kwa sababu haya maradhi ni mabaya.
Mimi sijawa tayari kuipokea kwa kipindi hichi. Kulingana, si mtafiti wa mambo ya afya, lakini nahisi nikiangalia clips kwenye simu, kwenye video, watu wanakuwa wanasema chanjo kama ina madhara haikubaliki. Lakini endapo mbele kama chanjo watu watachanja wawili watatu, nitawaona, nitawaangalia na kutakuwa hakuna tatizo lolote, basi nami nitachanja, hakuna tatizo.
Hata hivyo, bado serikali inalo jukumu la kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa chanjo hizi. Kwa mujibu wa Mazrui, serikali inatambua juu ya uwepo wa taarifa nyingi zisizo sahihi kuhusu chanjo za korona.
Chanjo hii wasema kwamba damu inaganda sijui nini, si kweli, damu haigandi. Wasema sijui ukeka kitu cha nini cha chuma kinaganda hapa, wasikia hakigandi. Mimi nimechanja, hamgandi kitu, nasikia bwana. Na wengine tufanya zote test hizo, sio kweli.
Kufikia jana Alhamis Julai 22, takriban watumishi 300 katika serikali na baadhi ya taasisi zake visiwani humu wamekwisha patiwa chanjo. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.